Network ulimwengu mzima. DP World ana meli karibuni 100 za kuchukulia mizigo duniani. DP World ana uwezo, ana meli nyingine za kuchukulia watalii. DP World ana uwezo wa kuhamasisha mnyororo mzima wa mizigo, toka mzigo unatoka kwa mteja mpaka unafika kwa mteja wa mwisho. Mzigo unapakiwa melini mpaka unafika kwa mteja wa mwisho. DP World ana uwezo wa kujenga bandari kavu maeneo mbalimbali. DP World ana uwezo wa kujenga maeneo kwa ajili ya logistic park. Ana uwezo. Kwa mfano Rwanda pale. Rwanda amejenga logistic park ni kubwa. Maana yake nini? Akiwepo Rwanda na logistic park kubwa, na maana mzigo wa wafanyabiashara wa Rwanda lazima upitie Dar es Salaam. DP World akiwepo Dar es Salaam na pale na logistic park kubwa, kwa vile mzigo huu lazima upitie. DRC ana mpango huo huo wa kujenga logistic park kubwa ambayo na yenyewe tukiitumia vizuri tutaweza kupata mzigo mkubwa unaokwenda Kongo. Kwa vile tukifanya maboresho haya yote haya yataweza kutusaidia bandari yetu ya Dar es Salaam. Na kwenye mikubaliano yetu ama makubaliano yetu ambayo tutayafanya, tumejigawa miradi ya sehemu mbili. Kuna awamu ya kwanza basically itaangalia maeneo ya bandari ya Dar es Salaam. Taangalia kwa mfano gati namba 1 mpaka gati namba 7. Tunaenda kuangalia gati ya majahazi pamoja gati ya abiria pale, na tutaangalia na maeneo mawili ambao kwanza tutaangalia operations. Sababu shida moja ya bandari ya Dar es Salaam, nafahamu tumewekeza karibuni trilioni 1 kutoka gati namba 1 au gati namba 0 mpaka gati namba 7, lakini bado performance hairidhishi. Performance hairidhishi kwa sababu hakuna vifaa vya kisasa. Performance hairidhishi kwa sababu hakuna miundombinu, kwa mfano TEHAMA, vifaa vya TEHAMA ama miundombinu ya TEHAMA sio mizuri. Performance hairidhishi kwa sababu utendaji wenyewe tu business as usual. Kwa vile tumeamua tukimpa yeye, tunaamini tutaona mabadiliko makubwa kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Naomba nichukue wito huu kwa Watanzania wote, hili jambo tunalolifanya ni jambo zuri na jambo lenye maslahi mapana kwa nchi yetu, kwa sababu bandari yenyewe sasa hivi inachangia takriban asilimia 37 ya bajeti ya nchi yetu. Kama tutaweza kuifanya kazi vizuri, kama tutaweza kupata wawekezaji wazuri, tunaweza kufikia hata asilimia 67 ya bajeti yote ya nchi yetu. Ndugu zangu wa Tanga, naomba niwatoe wasiwasi kwamba bandari ya Tanga haiko kwenye mpango huu. Na bandari ya Tanga tumewekeza sana, sasa ni wakati wa kuleta vifaa vya kisasa ili iweze kufanya kazi vizuri. Ukienda pale bandari ya Tanga leo ilikuwa napita kwenye ndege nikakuona kuna kama kreni mbili tatu. Zile kreni zile za zamani, lazima tupate kreni za kisasa, ship to shore, gantry ambao ni za kisasa, zina uwezo mkubwa wa kupakua mizigo hasa container na kuleta juu kwa urahisi. Kwa vile nafikiri bandari ya Tanga tu, wananchi wa Tanga na Watanzania kwa jumla, hasa watu wa kaskazini, kwamba bandari ya Tanga haiko kwenye mpango huu, lakini sisi kama serikali tutaendelea kuiboresha zaidi ili iweze kufanya kazi kwa hudumia wananchi wa Tanga na maeneo mengine ya kaskazini.